Leo katika siku ya kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, Chuo cha Uhasibu Arusha tumefanya tukio kwa ajili ya kusherekea lakini pia kutoa uelewa kuhusu masuala ya ulemavu. Masuala ya ulemavu kwa sasa hivi duniani tumeyapa kipaumbele sana kwa sababu tunasema kila mtu ana haki sawa sawa na watu wengine. Kwa maana hiyo sasa tumetengeneza tukio kwa ajili ya kuwaunganisha watu wote wenye mahitaji maalum pamoja na wasio na mahitaji maalum siku ya leo tarehe 3 Disemba ambayo tunaadhimisha kila mwaka. Kwa maana hiyo sasa Chuo cha Uhasibu Arusha tumeita wadau kwa ajili ya kuwakaribisha lakini kusherekea na kutoa elimu na uelewa kwenye masuala ya watu wenye ulemavu. Chuo chetu cha Uhasibu Arusha tuna wanafunzi wenye ulemavu zaidi ya 52 na ni wanafunzi ambao wana ulemavu katika maeneo mbalimbali.
Chuo cha Uhasibu Arusha kimekuwa kijipanga vizuri kila mwaka na tumeanzisha rasmi sera ambayo inahusu watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia tumeanzisha dawati la watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum. Lakini pia tumeweza kuanza kurekebisha mitaala yetu ili kuweza kuwajumuisha kwenye kujifunza na kuwafundisha wawepo darasani. Lakini pia sheria zetu ambazo zinahusu masuala ya mitihani pia tumekuwa zikirekebisha. Kwa mfano wale ambao hawawezi kuandika kwa haraka tumekuwa tukiwaongezea muda, lakini pia ambao wale hawawezi kusikia vizuri wakati mwalimu anafundisha tumekuwa tukitafuta mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Lengo hasa ni kwamba kuwawezesha hawa Tanzania wenzetu waweze kufikisha ndoto ambazo wao wenyewe wametazamia. Pia kuweza kuweka miundombinu yetu. Kwa mfano majengo yote ambayo tunajenga sasa hivi mapya yote yanaweza kuweza ku accommodate kwa wanafunzi wale ambao wana changamoto kwa mfano za kutembea, lakini pia kuweka mazingira rafiki zikiwemo washrooms, lakini yakiwemo madarasa na kadhalika. Kwa maana hiyo sasa sisi tunasisitiza hapa Chuo cha Uhasibu Arusha kwamba binadamu wote ni sawa, lakini pia tunazuia kabisa kitu kinachoitwa kunyanyapaa mwanafunzi yote yule, kwa sababu kwamba ana mchango mkubwa sawa na mtu mwingine yote yule.
Tunapozungumza masuala ya ulemavu ni mambo ambayo yapo kwenye jamii zetu. Hakuna jamii ambayo inaweza ikakwepa, sio tu binadamu, inaweza ikawa mimea, wanyama, ulemavu upo kila mahali. Changamoto inayotupata tunapozungumza masuala ya ulemavu ni pale wengine wanapofikiri kwamba wao hawahusiki, yani ulemavu hauwahusu. Wengi wa jamii zetu wanafahamu ulemavu unaoonekana ndio mara nyingi unakuwa na changamoto, kwa mfano wa viungo, lakini mtu mwenye ulemavu kama wa akili ambao hauonekani huko ndani, ni lazima mtaalamu fulani ahusike katika kuweza kujua kwamba huyu mtoto ana huo ulemavu na namna ya kuweza kusaidiwa. Na mara nyingi walimu walioko mashuleni huwa wanaweza kujua hizi changamoto.
Naitwa Sayuni Msuya, mimi ni mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu IAA, nipo mwaka wa pili, nasomea kozi ya Finance and Banking. Katika siku ya kusherehekea siku ya ulemavu duniani, nafurahia pia na nimejifunza mambo mbalimbali. Pia mtu akiwa mlemavu asijihisi kuwa hawezi kufanya kitu, anaweza kufanya kitu pia hata na kusoma pia na kufikisha malengo yake anapofikia yeye.